Safari yetu imeanza sasa. Kwa kawaida mtu ambao anamiliki Lexus, sawa, yani mara nyingi unakuwa ni mtu ambao hataki usumbufu, yani hataki usumbufu, hataki hizi buguzi buguzi za nje, sijui mara sijui kuna kelele zinasikika huko nje, unasikia mtu anapiga mziki huko, unasikia ndani ya gari yako sijui, au kuna sijui, yani hizo hapana, yani like hasikii. Ndio maana ukimuona tumekaa humu ndani sasa hivi, yani sound insulation yake ni kubwa kinoma, yani the moment nimefunga mlango pap, yani kama masikio yangu yameziba hivi, yani nje hasikii kitu chochote, na hata gari yenyewe yani husikii kugonga, husikii kelele ya aina yoyote, huisikii humu ndani. Yani ni kama una flow tu kwenye juu ya cushion ya hewa hivi. Nakumbuka hapo tulikuwa tunapita off road, barabara ilikuwa ni ya vumbi, kwa hiyo makorogation kama yote. Umeona? Sasa ngoja tunaingia lami hapa, alafu review ianze sasa rasmi. Ngoja tuwapishe akina mama kwanza, tuwapishe mama zetu hao. Unasikia sensors zinazopiga, angalia. Anapita huyo mama kwa mbele, si unaona? Umeona? Notice zinapiga. So, tupo bado kuelezea sifa za mtu ambaye anaendesha Lexus. Tumesema hapendi bugu. Na ndio maana ukiona sound insulation iko vizuri, lakini pia hapendi kelele kama ambavyo unaisikia sasa hivi ya cameraman wangu hapa kutokufunga mkanda. Hivyo ni vitu ambavyo watu wanaendesha Lexus hawapendi. Hizo bugu ambazo ni kelele. Hapo safi. Umeona? Sasa kwa nini nakwambia mtu ambaye anaendesha Lexus anakuwa hapendi hivyo vitu ambavyo ni vya usumbufu usumbufu? The reason ni kwa sababu Lexus as a brand ina stand for luxury. Luxurious, starehe, comfort. Ndio vitu ambavyo unavipata. Sasa by definition hili gari ndio kitu ambacho sasa tunakiongelea. Umeona? Na ndio maana sasa hata ukianza kuja kuangalia mfano kama hii model ambayo tuko nayo hapa in particular ya Lexus 450 hybrid, ukianza kuangalia ni vitu gani ambavyo vimekuja navyo kwa ajili ya kuenhance ile comfort au luxury-ness ya gari, cha kwanza utagundua kwamba inakuja na nini wanaziita active dampers. Wewe shock up zako, mtu mwenye gari yako ya kawaida, shock up zako pengine zinatumia gesi au zinatumia oili, umeona? Zinatumia shock up au zinatumia oil ya kawaida. Hii hapa kwake kuna za gesi, lakini pia kuna za hydraulic. Sasa hii in particular ambayo tuko nayo hapa inatumia hydraulic, ni za hydraulic sio gesi, na zinakuwa varied. Unaweza yani ule ugumu wake, uwezo wake wa kuweza kuabsorb mashimo na kudeflect unaweza ukawa varied na gari lenyewe automatically, kuhakikisha kwamba unapata smooth ride muda wote. Kama sehemu kuna shimo, imenotice barabara ina mashimo, basi ina soften zile suspensions ili iweze kufanya nini? Kucruise vizuri kwenye yale mashimo. Ikiwa umenotice kwamba ime sense labda let's say upo kwenye sport mode, mfano kama hapa naweza nika activate button hapa, nikaweka kwenye, nikaiambia gari kwamba sasa hivi naingia kwenye, nikapunguza speed kidogo, afu nikaweka kwenye sport, sawa, nimewasha kwenye sport hapo, sawa. Kwenye dashboard kule ananiambia kwamba sasa hivi gari ipo kwenye sport mode, lakini pia hata zile dampers zangu shock ups zinakuwa ngumu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba napata stability nzuri ya gari, hasa ninapokuwa kwenye high speed na ninapotaka kukata kona. Unaona unyama huu? Yeah. Sasa hiyo system ya active dampers ipo kwenye Lexus GS450 ambayo ni hybrid, lakini pia ipo kwenye Lexus GS430 ambayo ni V8 na GS460 ndio pekee ambazo zinakuja na hizo active dampers ambazo mtu anaweza kufanya zikavary ule ugumu wake kutokana na condition ya barabara ambazo zipo. Again, unaona hivyo ni vitu ambavyo vimewekwa mahususi kabisa kwa ajili ya kwamba uweze ku experience much comfort kwenye gari as possible. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini pia hata material ambazo tumeshazionyesha ndani kama tulivyoonyesha hapo mwanzo, material imetengenezwa material ambazo ni premium kinoma, high quality. Imagine gari la mwaka 2005 lakini bado ndani ina ile upya, yani bado ni jipya, halijachakaa sehemu hata moja. Steering bado ni yani iko vizuri, dashboard iko vizuri hapo, ukiangalia kila kitu bado kipo neat. Hakuna kitu ambacho kimepauka hata kimoja. So hivyo ni vitu ambavyo again vina add value kwenye ile luxuriousness ya Lexus. Haijaishia hapo, tunaendelea. Sawa, kuhakikisha kwamba mtu ambaye anatumia Lexus unakuwa una maisha mazuri as possible ukiwa unaendesha gari yako, kwamba Hili ni gari la bei mbaya. The last thing you want, mwanangu, ni pengine ulikuwa una chat na simu hapa, gari ya mbele yako ikashika brake ghafla tu, umeenda umemgonga, mara umeletewa invoice. Hapana, hii gari limewekewa special sensors zinaitwa proximity sensors ambazo tulionyesha. Ukiangalia video yetu hapo mwanzo tulionyesha kuna sensor ambazo ziko mbele, umeona, na kuna muda hapo uliona kabla mama alivyokuwa anapita, unaona zile sensors zina notice, zina sense kwamba kuna kitu kipo karibu, kwa hiyo inakupa beep. Kwa hiyo hata kama ulikuwa unataka kwenda kugonga gari mbele, ina sense, kwa hiyo itakuwa inapiga beep kwa alert kwamba oya, kuwa makini. Sasa kwa Lexus zingine za mbele, hii sio hii hapa, za mbele zimewekewa mpaka automatic emergency braking, ambayo ni kwamba sasa ikiona kama let's say hujashika brake, hujaribu ku avoid your accident, automatically inaweza kafine ikashika ile brake for you. Umeona? Sasa hizo package zote kwenye gari zipo kwenye software ambayo inaitwa pre-collision systems. Sawa? Ambazo zipo mbele, nyuma pamoja na pembeni. Kwa hata nikiwa narudi nyuma pia kuna sensors ambazo zipo zinaweza kaniambia sasa hivi bwana unagonga kitu, kupunguza speed, fanya hivi hivyo. Yaani unyama. Unaelewa? Kwa sababu hayo ndio maisha ya watu ambao wanaendesha Lexus. Hawataki kwanza kusumbuka wanaendesha gari, sijui maana unaangalia huku, mara sijui ufanye hivi, unaangalia nyuma, unaangalia nyuma nini? Speaking of that, wakati tupo kwenye topic hapo hapo ya nani? Topic ya luxuriness. Nataka tu nionyeshe jinsi gani gari ina accelerate haraka. Uone inavyo pull. Lakini sasa tutatafuta kipande kizuri zaidi kuweza kuonyesha hicho kitu. Anyway, tuendelee na mada yetu ya comfort. Sawa. Kwa hiyo tumeshaambia kwamba like hizo ni moja kati ya teknolojia ambazo zinakuja kwenye hii gari kuhakikisha kwamba unakuwa una maximum comfort as possible. Umeona? Vitu kama sunroof hivi ni vitu vya kawaida sana, viko kwenye magari kibao, yani hiyo wala hata haina nani. Kitu kingine ambacho ni much more interesting ni kwamba hii inakuja na autonomous radar cruise control. Sasa mshazoea gari nyingi sana zina cruise control, ambapo cruise control ni kwamba inaweza kukuallow wewe kuweza kutembea na speed constant, labda ni speed 100, ukatembea na speed 100 hiyo kwa umbali mrefu bila kupunguza, ukiwa umetoa mguu wako kwenye pedo. Sasa hii hapa inakuja na ambayo iko more advanced, yenyewe kwamba inaitwa ni autonomous radar cruise control, ni kwamba inatumia radar pamoja na lidar ambazo ni laser kuweza kuhakikisha kwamba ina lock kwenye gari ambayo iko mbele yako kama ile ya Subaru. Umeona, ambapo kumbuka Subaru umekuja kuwa nao mwaka 2000 ngapi? 2013. Lexus hii ni ya mwaka 2005 walikuwa nayo, wanaishi nayo, ilikuwa ni kawaida sana kwenye Lexus hivyo vitu. Kwa unaweza ukalock kwenye gari ambayo iko mbele yako alafu ikatembea na speed hiyo hiyo constant. Hiyo tu ni kuhakikisha kwa unampunguzia ile usumbufu dereva kwamba asianze kuteseka, sijui unasafiri hapo unakanyaga mafuta, unashika brake, unafanya na yenyewe ukisha lock tu na gari yako ya mbele ita accelerate yenyewe. Kama gari yako ya mbele accelerate na yenyewe ita accelerate, ikipunguza speed na yenyewe ita fine, itapunguza speed. Hiyo button ya kuactivate hiyo radar cruise control iko hapa chini kama kawaida yetu. Mpaka dakika hii sasa mnaanza kuona watu wa Lexus wameanza kula bata kitambo sana sana. Umeona? Sasa kitu kingine ni kwamba ambacho nataka ni demonstrate ni jinsi gani hili gari linaweza likakufanya utembee speed kubwa ukiwa very relaxed, very comfortable, huna stress yoyote, tofauti na magari mengine ambayo kidogo ukishafika speed kwa speed 80 au 100, gari kidogo inaweza kuwa kuletea story ambazo hazieleweki. Lakini hili hapa lina uwezo wa fine cruise vizuri sana tukiwa kwenye high speeds, unaona kabisa kwamba gari ina fine. So unaona kama hapa. Noma sana. Umeona hapo kwa naenda? Haya, hapo. Hasa kitu ambacho unaweza ukajiuliza ni kwamba Lexus wamewezeje kutengeneza gari ambayo ina feel this way, kwamba unaweza ukawa upo kwenye spidi kubwa sana, lakini unaweza ukawa unakata kona kali na gari bado iko vizuri, iko stable, hai slide, hai skid wala unajua haikutishi. Thanks to the technologies ambazo hii gari inakuja navyo. Hii gari inakuja na technologies nyingi sana. Mfano, zote ambazo zipo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba gari likiwa barabarani linakuwa stable. Sawa. Kuna kitu kinaitwa brake by wire. Nafikiri wengi mtakuwa mnafahamu hizo technology, brake by wire. Sawa. Stability body control. Sawa. Lakini pia kuna hii feature hapa. Umeona? Dynamic Active body control, hii feature hii hapa. Sawa. So hii inachofanya ni kwamba yenyewe basically, kwa sababu hii gari inatumia hizo dampers ambazo ni electronically activated dampers, na kuna sensors ambazo zimewekwa kila sehemu kwenye miguu yote. Kinachotokea ni kwamba muda unakuwa unaendesha gari, gari lenyewe linakuwa lina measure power ambayo inakwenda kwenye kila tairi, ambayo in this case inakwenda tairi za nyuma, lakini muda unapokuwa unaendesha gari ni kwamba ule upande ambao let's say unakuwa let's say una utelezi, unaweza kuwa labda unaendesha, kuna situation ambayo umeweka gari yako ikaiforce tairi za huku labda let's say zinakuwa na utelezi zaidi kuliko tairi za huku. Mfano labda let's say muda unakata kona, ili ku avoid gari either ni lifanye li oversteer au lifanye understeer, ile soft hizo system ambazo zimewekwa kwenye gari ni kwamba automatically zenyewe zinashika brake kwenye ile tairi ambayo inakuwa na utelezi, kwa avoid hicho kitu kutokea. Kwa hiyo inasaidia sana katika kufanya gari kuwa stable na pia hata kupunguza body roll, kwa sababu unapokuwa unakata kona, mfano let's say unakata kona ya upande huku, so unaona kabisa kwamba gari inakuwa inataka kubaki kwenye ule mstari wake uliokuwa umenyoka. Kwa hiyo unakuwa unaiforce huku, lakini body inataka kwenda huku. Hiyo ndio kitu inaitwa body roll. Sasa ku counteract hicho kitu ndio kuna system kama hizo ambazo zimewekwa kuhakikisha kwamba gari linakuwa hali flex. Hii ni moja kati ya sababu kwa nini tunaambia kwenye gari kama Land Cruiser LX hivi, hizi hardtop hizi sio gari za kukimbia nazo sana, kwa sababu ziko juu, zina high center of gravity, kwa maana hiyo body roll yake ni kubwa sana, ikicheza ile gari kuirudisha hivi ni ngumu. That makes sense? Yes. Sasa mpaka dakika hiyo watu ambao wanaendesha Lexus kwenye upande wa comfort, nafikiri tunaanza kuona jinsi gani wanakuwa wanaenjoy sana maisha mwanangu. Yaani na kuna kitu kingine ambacho nitaka niwaonyeshe, lakini nafikiri tutaonyesha kwenye segment ya pili ambapo tutaanza kuongelea in terms of engine na performance ya kwenye hizi gari zikoje. Sasa tukija kwenye engine, hii ni sehemu ambayo ni very very interesting kwa sababu Lexus GX, yani GS, sawa, kama tulivyoambia zipo za trim tofauti tofauti. Kuna GS 300, kuna GS 430, GS 460 ambayo ilikuja kwa replace 430, kuna GS 450 kama hii hapa. Hizo zote zinakuja na engine tofauti tofauti. Sasa nataka tuzi break down hizo engine zote ambazo zinakuja kwenye model zote, alafu tuambie ni engine ipi ambayo ni nzuri zaidi na kwa nini ni nzuri zaidi. Sawa. Tukianza mwanzo kabisa, kuna tumesema kuna Lexus GS 300, sawa, ambayo inakuja na engine ya V6 3GR FSE. Beautiful engine, ina CC 3000, ni engine nzuri sana. Lakini kama tulivyowaambia kwamba hiyo ni gari kwa ajili ya watu ambao ni basic. Mfano tuchukulie mfano mtu ambaye alikuwa anaendesha Crown, baadaye akataka kununua gari kali, basi unatakiwa ununue Lexus GS 300 ambayo inakuja na engine ya 3GR ambayo tutakuwa umeizoea kwenye Crown, kwa sababu ni common sana kwenye Crown. Sawa? Ile engine kama tulivyowaambia kwenye review ya juzi ya Crown ni engine ambayo ni nzuri, haina matatizo mengi sana. Issue kubwa ya kuzingatia tu ni kwenye swala la oil. Sasa kuna Lexus 430 ambayo inakuja na V8. Sasa hii hapa najua wengi hamtaki hata kuisikia kwa sababu inaonekana kama ina consumption kubwa sana ya mafuta, and quite frankly, yes, ina consumption kubwa sana ya mafuta. Huo ni ukweli, so utani. Umeona? So do GS 460. Hii 450 hybrid however ambayo tupo nayo leo ndo nataka sana tuiangalie kwa sababu quite frankly mimi mwenyewe nafikiri hii ndo Lexus. Kama unataka kununua Lexus GS na unahisi una maamuzi, basi yeah, hii ndo ya kunatakiwa uinunue. Kwa nini nakwambia unatakiwa ununue hii hapa? Kwa sababu hizi hapa. Cha kwanza inakuja na engine ya 2GR. Sawa, ambao kama mtu unafahamu engine ya 2GR ni engine ambayo ina cc 3500. Hasa unaweza ukasema like, oh my god, cc 3500 mimi nazipeleka wapi? Au mafuta yake itakuwaje? Well, here's the thing. Kuna mota mbili za umeme ambazo zimeunganishwa kwenye hiyo engine ya 2GR. Yaani na hizo mota mbili za umeme zimekuja kubadilisha the whole dynamic ya hili gari lilivyo, kuanzia kwenye consumption mpaka kwenye performance. Na nitaelezea kwa nini. Iko hivi. Cha kwanza mtakiwa mfahamu kitu kimoja kwamba hii gari haina gearbox ambazo tumezizoea. Sawa. Mota ambazo zimewekwa kwenye hii engine, ambayo kuna moja ambayo iko nyuma ya engine na kuna nyingine ipo kwa juu. Sawa. Zina act kama gearbox, yani zina simulate kazi ya gearbox ambayo ni gearbox ya nini? Ya CVT. Sasa zinafanyaje kazi hizo mota? Ndio kitu ambacho sasa nataka tu pay attention, kwa sababu hapa tunaanza kuwa technical. Sasa nitajitahidi kuwa kutumia lugha rahisi as possible ambayo kila mtu anaweza kufaini akaielewa, kuwaelezea system ya hybrid ikoje na inafanyaje kazi kwenye hii gari. Haya. Okay, tuanze. Kwanza kabisa, the moment gari ikiwa imepaki, ukiminya hii push button hapa kuiwasha, Kinachotokea ni kwamba hii gari haina starter. Kwa haiendi kwenda kuwasha eti sijui izungushe starter, sijui starter izungushe flywheel kama tulivyozoea kwenye magari yetu. Hapana. The moment ukiminya hapa hii button ni kwamba unakuwa ume switch on ECU ya gari. Sasa hivi ni vitu ambavyo vinafanyika within seconds. Ukisha switch on ECU ya gari, ECU ya gari inachofanya ni kwamba inapeleka taarifa, inaenda kucheki nini kwenye betri za hybrid, inapeleka taarifa kwenye betri za hybrid kule, sawa? Ambapo kwenye betri za hybrid kule kuna relay ambazo kule zinatakiwa zipate taarifa kutoka kwamba okay, tumekuwa on sasa hivi, toa power kutoka kwenye betri peleka kwenye inverter, sawa? Ambayo hiyo inverter ikishapokea hiyo power, kinachofanyika nini? Kuna kitu kinaitwa motor generator 1 au MG1. Sasa hii motor generator ndio motor ambazo tunaambia hizo kwamba ni electric motors, ambapo sasa kwa hii gari ile motor inafanya kazi hizi mbili. Kazi ya kwanza ni kwamba ina act kama starter ya kuzungusha engine, ya kustart engine, lakini pia at the same time ina act kama generator kwa ajili ya kufanya kuprovide kutengeneza umeme kwa ajili ya kuchaji battery na kupower hiyo motor ambayo inafanya ni yenyewe basically. Sasa ile ikishapeleka ile signal ikisha imetoka kwenye relay za battery ikawa imekuja kwenye inverter, ile starter sasa ile MG1 inaiwasha gari, na inapoliwasha gari hata huwezi sikia kama ile fine imewaka kama ile starter zetu zinazofanya cheka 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 sijui inawaka. Ah ah, unashangaa tu kimya, chuma imewaka. Then baada ya muda unashangaa ndo engine fine inapokea. So mpaka hapo tuna make sense, ina make sense. Sasa kabla tujaenda kwenye MG2 ambayo ni starter motor ya pili, I mean like ile motor generator ya pili, hapo hapo kwenye motor generator ya kwanza ni kwamba ilivyotengenezwa ile motor generator ni kwamba kuna imewekewa planetary gears kwa sababu yenyewe ndio imeunganishwa directly kwenye engine. Kwa pale ambapo itakiwa ikae gearbox, sawa? Hii ndio ile motor imekuja kuwekwa pale. Kwa hiyo imewekewa planetary gears ambazo zina fine zinazunguka kutokana na mzunguko wa engine. Lakini sasa kwa sababu gears being gears ni kwamba kuwepo zile gear pale unaruhusu engine power nini mzunguko ambao kutoka kwenye engine kuzunguka kwa rate tofauti tofauti, ambayo hiyo rate tofauti tofauti ndio ambayo inatumika fine kwenda kupeleka kwenye matairi ya gari hiyo power. Umeona eh? Sasa hapo tunaanza kwenda sasa, ambapo sasa baadaye sasa kuna hiyo mota ya pili sasa ambayo ni MG2, motor generator ya pili ambayo yenyewe ipo pale sasa kwa ajili ya kuprovide extra torque kwenye either ni kwenye matairi au kwenye engine yenyewe kwa ajili ya kufanya kuhakikisha unapata enough power. Sasa unaweza ukajiuliza kitu kimoja, kwa nini mzungu ameamua kufanya hivi vitu vyote, kuweka hizi mota mbili kwenye engine ambayo engine tayari na masisi makubwa? What is the point of all that? Hizi mota zinafanya kazi parallel na engine. Sawa, na ndio maana unaona hii system inaitwa parallel hybrid. That means situation kama hii hapa, tunaona hapa sasa hivi napandisha huu mlima. Sawa? Hapa na demand power itumike kwenye engine. Sasa ningekuwa na engine ambayo ina cc 3000 peke yake, ningekanyaga mafuta, ningeweza kuiforce ile engine fine ifanye kazi kubwa zaidi kupandisha mlima. Lakini kwa sababu nina mota mbili, watch this. Watch this. Umeona? Kwa kilichotokea ni nini sasa? Kama ume notice ni kwamba ule muda engine inataka itumie nguvu nyingi zaidi, ambayo ikitumia engine ikitumia nguvu nyingi zaidi, una demand kutumia mafuta mengi zaidi, zile mota ndo zinapokuja kukusaidia pale. Sio, umeelewa? Kwa hiyo zinakuja kutoa assist ule muda unahitaji power, ndo zinafanya zinakupa nguvu, ambapo it's just a very beautiful combination ya nini, ya mechatronics niseme. Umeona? Kwa sababu zinakupa confidence mtu ya kufanya kitu chochote muda wote, kama ni kuovertake, kama ni ku accelerate au ni ku brake, hivyo zinafanya kazi perfectly. Umeona? Kwa sasa unajikuta engine yako inakuwa na consumption nzuri sana mafuta licha ya kuwa na displacement kubwa na cc nyingi. Kwa sababu gani? Sio muda wote ile engine fine ina demand power au ina consume mafuta kutoka kwenye tenki lako. Kwa sababu ule muda ambao gari inakuwa inatumia mafuta mengi sana, muda ambao una accelerate, muda ambao labda let's say unawasha gari, engine yako inakuwa fine, haihitaji mafuta mengi. Umeona? Sasa I hope hapo sasa hivi tuna make sense. No, lakini we'll get back to that topic in a minute. Sasa hivi hapa nataka tu demonstrate kitu kimoja, ni uwezo wa hii gari off-road ukoje. Sasa kama tulivyoambia ni kwamba hii inakuja na electronically actuated dampers. Kwa hiyo huku ukifika maeneo kama haya hapa, unaona bawani ya vumbi hivi.
Sawa, eh? Lakini usikii chochote, yani angalia gari ambayo inavyotembea. Umeona? Pap, ina cruise vizuri kabisa yani.